Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo inaendelea kushika hatamu kwenye vita hivi, na nikwambie kubwa zaidi ni juu ya hasara za kikosi cha wanajeshi wa Ukraine katika mwelekeo wa Kursk zimefikia wanajeshi 310, huku gari moja pia likiweza kuharibiwa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi inasema katika muda wa saa 24 zilizopita vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 310, huku pia gari moja la kivita likiweza kuharibiwa. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, wakati wa operesheni za kijeshi kuelekea Kursk tangu zianze tarehe 6 Agosti 2024, Ukraine amepoteza zaidi ya wanajeshi 45,530, mizinga 262 pamoja na ndege zisizo na rubani 204. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wamekomboa Novolenovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Nikinukuu, anasema hatua madhubuti za vitengo vya kikundi cha wapiganaji wa kituo cha Urusi zimekomboa makazi ya Novolenovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Wakati huo huo, vikosi vya wanajeshi vya Urusi viliweza kushambulia vifaa vya nishati ya uwanja wa kijeshi na viwanda wa Ukraine. Mfumo wa ulinzi wa anga wa Urusi pia umeangusha roketi 4 za HIMARS pamoja na mifumo mingine ya ulinzi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile ni kwamba Rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev anasema ndege ya nchi yake iliyopata ajali Disemba 25 ilidunguliwa na Urusi kwa bahati mbaya. Kiongozi huyo pia ameikosoa Urusi kwa kujaribu kuficha ukweli juu ya suala hilo kwa siku kadhaa. Ameiambia televisheni ya taifa ya Azerbaijan kwamba amesikitishwa na wakati huo huo kushangazwa na sababu zilizotolewa na maafisa wa Urusi kuhusu chanzo cha ajali hiyo. Ajali hiyo ya ndege iliyotokea Disemba 25 ilisababisha vifo vya watu 38 kati ya 67 waliokuwemo kwenye ndege hiyo. Ikulu ya Urusi Kremlin ilisema mifumo yake ya ulinzi ya anga ilikuwa ikifyatua makombora karibu na Grozny, mji mkuu wa Chechnya, eneo ambalo ndege hiyo ilijaribu kutua ili kuzuia shambulio la droni la Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin tayari amemwomba msamaha Rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev, japo hakukiri moja kwa moja kwamba Moscow ilihusika na ajali hiyo. Sasa nikutoe huko kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, nikupeleke moja kwa moja kwenye yale ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye mambo ya Israeli. Wanajeshi 40 wa Israeli wameangamizwa kaskazini mwa Gaza. Makundi ya mukawama ya Palestina yanaendelea na operesheni zao dhidi ya jeshi la Israeli kwa kuvurumisha makombora zaidi kwenye ngome za utawala wa Israeli katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu. Redio ya jeshi la Israeli Jumapili ilikiri kuwa wanajeshi 40 wa Israeli wameuawa kaskazini mwa Gaza katika mapambano na Wapalestina tangu kuanza kwa mashambulizi ya kijeshi ya utawala huo mjini Jabalia mwezi Oktoba. Ripoti hiyo aidha imesema wanajeshi 5541 wa Israeli wamejeruhiwa kwenye kipindi hiki. Jeshi la Israeli kwa kawaida linakabiliwa na tuhuma za kuficha idadi kubwa ya vifo vya wanajeshi wake ili wengine wasiogope kwenda vitani. Kulingana na takwimu za jeshi, idadi ya askari wake walioangamizwa tangu kuanza kwa vita vya mauaji ya kimbari huko Gaza Oktoba 7, 2023 hadi sasa imeongezeka wanajeshi 824. Takwimu hizo zinajumuisha wanajeshi waliouawa kwenye ukanda wa Gaza, ukingo magharibi wa Lebanon na ndani ya Israeli. Wapigania ukombozi wa Palestina wanasisitiza kwamba hasara vikosi vya utawala wa Israeli ni kubwa zaidi kuliko inavyotangazwa. Vilevile, harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imeonya kuhusu sera ya kujitanua ya utawala wa Israeli nchini Syria kufuatia kuanguka kwa rais wa zamani wa nchi hiyo Bashar al-Assad. Hamas imeashiria maoni yaliyotolewa na waziri wa mawasiliano wa mrengo wa kulia wa Israeli Shlomo Karhi kuhusu kufika hadi katika milango ya Damascus, ikionyesha nia za kimabavu za utawala huo kwa eneo hilo na watu wake. Hamas imesema kwamba uvamizi wa gaidi Karhi katika viwanja vya msikiti wa Al-Aqsa akiwa na walowezi wenye msimamo mkali na taarifa zake kuhusu kufikia Damascus zinathibitisha malengo ya kikoloni ya Israeli kwa ardhi za Waarabu. Harakati hiyo imetaka mataifa ya Kiarabu na Kiislamu kuungana dhidi ya sera za upanuzi za Israeli na kukabiliana na mipango ya utawala wa kifashisti. Vilevile, msemaji wa jeshi la Yemen amesema kwamba vitengo vya makombora vya nchi hiyo vimeendesha angalau operesheni 13 dhidi ya ngome za utawala wa Israeli katika siku 10 zilizopita. Operesheni hizo zinatekelezwa kulipiza kisasi kwa niaba ya Palestina katika Gaza ambao wanakabiliwa na mauaji ya kimbari ya utawala wa Israeli.
Brigedia Jenerali Yahya Saree ametangaza Jumapili kwamba mashambulio mengi yalilenga Tel Aviv katika sehemu ya katikati ya maeneo yanayokaliwa kwa kutumia makombora ballistic ya hypersonic. Kulingana na Saree, jeshi la Yemen lilitekeleza operesheni hizo kwa ajili ya kulinda nchi yao na kwa mshikamano na Wapalestina katika Gaza kati ya Disemba 19 na 20. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.